Ipo stori ya kushangaza sana ya mama mmoja hivi ambaye alikuwa anafanyisha biashara ya kujiuza mabinti, na tena anatumia uchawi kabisa ili mabinti wake wapate wateja, na hata akilala na huyo mtu basi huyo mtu kamwe hawezi kuacha. Ila baadaye kabisa binti moja akafariki alipokutana na hiki. Yo, kuna stori gani hapa? Karibu kutazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na pia nikwambie hii ni channel yangu mpya, zile nyingine zilifungiwa. Hivyo kama hii ndo mara ya kwanza unakutana na hii channel, basi usichelewe mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu unapoweka hapa. Mimi ni Dula Kid. Okay, sawa, tuanze. Mzigo naanza kwa kumuonyesha bidada ambaye anaitwa Judy, na hapa inaonekana alikuwa na mteja wake, kwani bidada anajiuza, na mteja baada ya kumaliza kufanya biashara na Judy, mwamba akampiga na kumwacha hapa. Judy akakusanya vitu vyake na hapa inaonekana anarudi nyumbani. Huku pande mwingine tunamwona Belinda akiwa na rafiki yake ambaye anaitwa Cynthia. Pia hapo kuna binti mwingine wa Madam Belinda, huyu anaitwa Mandy, na hapa ndo ameletea vinywaji wakina Cynthia. Cynthia anamuuliza Belinda, Mandy anafanya nini nyumbani wakati huu, kwani yeye ilimbidi awe na mteja. Belinda akasema hali yake ni mbaya kwa sasa, kwani hapati wateja kabisa. Mama huyo anasema kwa leo ni Judy peke yake ndiye ametoka, na hii tena ni baada ya wiki moja kavu kupita bila kuwa na mteja yeyote. Cynthia akadata kinoma, ila akamwambia Belinda yeye atampeleka kwa mganga wake ambaye ndo huwa anamsaidia. Belinda akafurahia kinoma, na Wamba akiwa anazungumza, Judy anaingia hapa huku akiwa analia. Belinda anashindwa kuelewa Judy amepatwa na nini. Mandy na Sisi na wao wanakuja hapa, nao pia wanashangaa Judy analia nini. Belinda akamwambia Mandy amchukue Judy na akamtulize. Mandy akamchukua. Belinda yeye anamiliki mabinti watatu ambao ndiye anawauza, na hao ni Mandy, Judy pamoja na Sisi. Mabinti hawa wakaingia ndani na Belinda akaendelea kuongea na Cynthia. Cynthia yeye anamsisitiza Belinda kuwa atampeleka kwa mganga, na Belinda analifurahia hili jambo, kwani kwa sasa hali yake ni mbaya na wateja kwake ni mzozo, na hata akipata mteja ndio mambo kama haya yanatokea. Hivyo hapa tunagundua pia kwa Cynthia na yeye anafanya hii biashara ambayo Belinda anaifanya. Huku chumbani nako Mandy anambembeleza Jude. Jude anasema hii biashara imeshamshinda, yeye anataka kurudi nyumbani kwao. Mandy anamtuliza na anamwambia akirudi nyumbani basi atashindwa kulipa bili za baba yake za hospitalini. Mandy na Sisi wanajaribu kumtuliza rafiki yao ili atulie, ila Judy yeye analia kinoma. Na kesho yake Cynthia akampeleka Belinda kwa mganga wake, na mganga akakubali kumsaidia Belinda, na hapa akamwambia atampatia bracelet ambazo itawabidi mabinti wake wao wanazivaa kila wanapokutana na mteja. Mwamba anasema hizi bracelet zitawapatia hela nyingi sana, na kila mteja ambaye atalala naye basi hatoacha, atakuwa anarudi mara kwa mara kwa ajili yao. Belinda akafurahia kinoma, ila mganga akamwambia Belinda sharti ni moja tu, mabinti wake hawataki ku fall in love. Mwamba akasitiza kinoma juu ya hili jambo. Belinda akasema atalifanya kazi na ana uhakika mabinti wake hawezi kumwangusha. Mganga akamwelewa, kisha akamkabidhi hizi bracelets. Na baadaye Belinda alivyorudi nyumbani akamwambia mabinti zake juu ya hili swala. Judy anaonekana hazitaki kabisa hizi bracelet za kichawi, ila Belinda akamfosi na bidada akakubali kuzivaa. Sisi yeye amechangamka kinoma na tena anazifurahia kabisa. Madam Belinda anamwambia kina Jude katika hii biashara hawataki ku fall in love, wanachotaka kufanya ni kufanya kazi kwa bidii ili wapate hela na wala sio ku fall in love. Hivyo sharti ni moja tu, hawataki ku fall in love. Ila Belinda kuambia ni kwa nini hawataki ku fall in love. Baada ya hapa Judy akaenda chumbani, bidada analia na anamwomba Mungu amsamehe, kwani anajua kabisa hichi kitu ambacho anakifanya sio kizuri. Bidada anahasu tu kwa ajili ya baba yake. Siku iliyofuatia wakina Sisi na Mandy wanaonekana wanakula burudani na Madam Belinda. Simu ya Belinda inaita na ni mteja na anamtaka Judy. Hivyo Belinda akamwambia Sisi aende akamwite Jude. Sisi akakubali kisha akaenda kumwita Jude. Judy anaonekana anaongea na mama yake, na mama huyu tayari ameshapata taarifa kwa mtoto wake huko mjini anajiuza, ila Jude anazikanusha hizi taarifa na anamwambia mama yake asiamini kabisa, hizo ni fununu tu, ila yeye yupo huko mjini anafanya kazi katika supermarket ya Madam Belinda. Mama yake na Jude akamwelewa mwanae, na muda huu huu Sisi anaingia hapa na anamwambia Jude anaitwa na Belinda. Bidada akaenda kwa Belinda, na hapa Belinda akapatia mabinti zake wateja ili wakahudumie. Mama huyu akamwambia wasisahau kuvaa bracelet, na pia anawaambia inawabidi madereva wao wa taxi wawe wanapaki mbali kabisa, kwani hataki kabisa majirani zake wajue biashara ambayo yeye anaifanya. Mabinti hawa wakamwelewa Belinda, na baada ya muda Jude anaonekana ndiye anatoka, na hapa anamkuta mwamba ambaye anaitwa Tony. Mjomba gari lake limeharibika, hivyo anamuuliza Jude kama kuna fundi maeneo hapa. Jude akasema ngoja angalia tatizo. Tony akamuuliza Jude kama yeye ni fundi. Jude akasema baba yake ni fundi na kuna vitu vichache ambavyo alimfundisha.
Hivyo bidada akaenda kuangalia gari ya Tony na hapa akigusa kidogo tu na ngoma ikaitika hadi Tony mwenyewe akashangaa. Judy yeye hakutaka maongezi, akaamua kuondoka zake. Tony anamfuata na hapa anajaribisha kumwongelesha, ila Judy akakataa. Yeye akapanda kwenye taxi na kuondoka, na hapa akamwacha Tony akiwa anashangaa shangaa tu. Mwamba ameshamkubali bidada, na baadaye Judy anaonekana tayari amesharudi. Bidada anampatia mabunda Belinda. Madam Belinda ana mind sana, kwani hela ni chache, na hata anasema hawaamini kabisa wateja wake ambao hawalipi direct kwenye akaunti yake. Hivyo anamsearch Jude kama yeye hajaficha hela, na huku hakumkuta na kitu chochote. Madam Belinda yeye ana mind tu, na akamwambia Jude aende chumbani. Jude akaondoka, na bidada alipofika chumbani akamkuta Mandi. Jude akamwambia Mandi leo ni siku yake mbaya sana, kwani mjomba ambaye alimkuta ni mkatili kinoma. Mandi anamtuliza Jude na anamwambia avumilie, kwani hawana namna. Mandi anamwambia Jude tangia amekuja katika hii nyumba bidada amekataa kabisa kukubali biashara ambayo wanaifanya. Jude anasema yeye afanye kwa matokeo yake, kwani haya sio maisha ambayo yeye amejichagulia. Mandi anamwambia Jude avumilie, kwani hana namna, inambidi akalipia matibabu baba yake, hivyo hawana namna nyingine zaidi ya kukubali biashara. Upande mwingine huku tunamwona Tony akiwa yupo na rafiki yake ambaye anaitwa Segan, na hapa Tony anamwambia Segan leo amekutana na binti mzuri sana ambaye alimsaidia kufix gari lake. Mjomba anasema amempenda, ila shida ni kwamba yule binti alikataa kumsikiliza. Tony yeye ni daktari. Segan akamwambia siwaze, atamwona tena na akimwona kwa raundi nyingine basi atakubali kuongea naye. Okay, sawa. Siku nyingine tena huku nyumbani kwa Belinda, mabinti zake wanaonekana tayari wameshajiandaa, na hapa Belinda anawapatia tips hawa mabinti. Sisi na wenzake wakamwelewa, na Sisi akamwambia asiwaze, wao wanatoka na watarudi na mabunda. Belinda akafurahia kinoma, kisha hawa mabinti wakaondoka. Judy yeye akiwa anaondoka anakutana tena na Tony, na mjomba anamwomba Judy namba yake, ila bidada anakataa, na hili tukio lote Mandi analiona ila analipuuza. Mabinti hao wakasepa, na baada ya muda wakarudi na kumpatia hela za kutosha Madam Belinda, ila bado mama huyu akawasachi kwani hawaamini. Na hapa akakuta Mandi alificha hela. Mama huyu akamuuliza ni kwa nini alifanya hivi. Mandi akasema yeye hakuziona hizo hela. Belinda akamwelewa, kisha akawakatia pesa kidogo sana hadi Mandi na Jude wakashangaa kinoma, ila Belinda tayari ameshasema na hicho ndio kiasi ambacho amewapatia, alafu akamwambia uondoke. Mabinti hawa wakaondoka huku wakiwa wanaonekana wana huzuni kinoma. Sisi peke yake ndo hajarudi. Na baadaye Mandi anamuuliza Jude yule mwamba ambaye alikuwa anaongea naye asubuhi ni nani. Jude anasema alimsaidia kutengeneza gari lake na kuna kitu kingine ambacho kinaendelea. Mandi anamwambia Jude yule mwamba anampenda. Jude yeye anakata kabisa ile swala na hata anasema Belinda alishawakataza ku fall in love, hivyo hawezi kuwa na mahusiano na yule mwamba. Mandi akamwelewa, ila akamwambia Jude kama anataka future yake iwe nzuri basi yule mwamba ndiye atakayemsaidia. Jude hakutaka kumwelewa kabisa Mandi. Mandi anamwambia rafiki yake hii ni bahati ambayo ameipata, hivyo asipoteze. Bidada anasema yeye hajawahi kufanikiwa kupata bahati, ila akifanikiwa kuipata basi ataondoka hapa. Sasa muda unazidi kwenda na Sisi bado hajarudi. Mama huyu anawaita kina Jude na anauliza kama Sisi aliwaambia kuna sehemu ambayo atapitia. Mabinti hao anasema hawajui, na Wamba akiwa bado anazungumza, Belinda anapigwa simu na hapa anaambiwa kuwa Sisi amekata moto, bidada ametolewa kafara na mteja ambaye alikutana naye. Belinda akashangaa kinoma, kisha akamwambia kina Mandi na mabinti hao wakaogopa sana, kwani tayari wameshampoteza rafiki yao. Na Belinda hakupoteza muda, akaenda moja kwa moja hadi kwa mganga na huku akamweleza kila kitu ambacho kimempata Sisi. Belinda anamwomba mganga ampatie kinga kwa ajili ya mabinti zake. Mganga akamwambia anaweza kumsaidia, ila jambo la kwanza ambalo inambidi alifanye, anatakiwa azirudishe kwanza zile bracelet. Madam Belinda akauliza kwa nini wakati zile bracelet zinafanya kazi vizuri sana. Mganga akamwambia wale mabinti hawezi kuvaa hizi bracelet mbili, kwani zitaweza kuwamaliza kabisa, hivyo inabidi wawe na bracelet moja. Hivyo inambidi Belinda achague kitu kimoja kati ya ulinzi wa mabinti zake au kupata pesa. Belinda akafikiria kisha akachagua hela. Mganga akamwambia sawa, ila akamwambia awaambie mabinti zake wawe makini. Belinda akakubali. Huko nyumbani kina Jude wanaonekana wanalia baada ya kupewa ile taarifa. Mabinti hao wanalia sana, kwani tayari wameshampoteza mwenzao. Wamba anasema wanatamani sana kuacha hii biashara, ila ndo hivyo hawawezi, kwani wana majukumu mazito ambayo wamebebeshwa na familia zao, hivyo kuondoka hapa haiwezekani. Okay, sawa, maisha yanasonga. Belinda yeye tayari ameshalizima hili la Sisi, na hapa anaonekana anaongea na dalali wake huko kijijini ambaye ndio huwa anamtafutia hawa watoto, hivyo anamwambia amtafutie mabinti wengine. Dalali akakubali, kisha Belinda akakata simu. Mama huyo anaonekana ana furaha kinoma, kwani mambo yanamwendea kwenye mstari, hivyo hapa anataka kumreplace Sisi. Na siku hii tena Jude anapotoka nje anakutana tena na Tony. Mjomba anajitambulisha, ila Jude hakutaka kumsikiliza, yeye akaondoka. Tony akawa very disappointed. Mwamba akarudi kwenye gari na kuendelea kuongea na rafiki yake. Mwamba anasema huyu binti amekataa kabisa hata kumtaja jina lake. Segan anacheka tu, na hapa anamwambia Tony kwa Jude ni moja ya mabinti ambao wanajiuza. Mwamba anasema aliona picha yake kwa Daniel. Daniel ni polisi, Ambaye anachunguza sana juu ya hizo harakati. Hivyo Segan anamwambia Tony ili ampate Jude inabidi aongee na bosi wao kwanza. Tony akasema atafanya hivyo, hivyo atambook Jude. Na kesho yake Belinda anaonekana anaingia katika chumba cha Jude. Jude anasema anaumwa sana, ila Belinda anamwambia kuna mteja mpya, hivyo inabidi aende akaone. Jude anasema anajisikia amechoka kinoma. Belinda akamwambia hana namna, inabidi aende huko, kwani hiyo ndio hela ambayo inabidi wamtumie baba yake. Jude akakubali. Bidada akajiandaa kisha akaenda nyumbani kwa Tony. Kwanza akashangaa sana kumwona Tony. Tony akamkaribisha, ila bidada akataka kufanya kazi ambayo imemleta hapa, ila Tony akamwambia amemwita hapa ili apige story. Na hapa Tony anagundua kwa bidada ana homa, hivyo anamsaidia. Mwamba pia alichukua sample ya damu na kuipeleka maabara, na hapa anamwambia Jude ana typhoid, hivyo anampatia dawa. Kisha baada hapa akampeleka kwenda kulala. Mjomba yeye hakuna tamaa kabisa ya tendo. Na baadaye kabisa Jude anaamshwa na simu ya Belinda, na hapa anaambiwa ni saa 11 imeshafika na bado hajarudi. Bidada akaamka na kujiandaa, kisha akashuka sitting room na kumkuta Tony. Mjomba akamuuliza anaendeleaje. Bidada akasema anaendelea vizuri. Tony akamlipa kisha akamrudisha sehemu ambayo anaishi. Mjomba alivyomfikisha akamuuliza atamwona lini tena. Jude akasema yeye hajui. Kisha bidada akamwambia Tony aondoke, kwani Belinda akimuona atamaindi. Tony yeye anachosisitiza ni anataka kumuona tena Jude, ila Jude anasema yeye haelewi. Kisha akashuka kwenye gari na kuondoka. Na hapa Jude akaingia ndani na kumpatia hela nyingi sana Belinda. Belinda mwenyewe akashangaa na akamwambia atatuma hela nyingine kwa ajili ya matibabu ya baba yake. Hivyo kila hela ambayo Jude analeta hapa, hiyo hela inatumwa moja kwa moja katika matibabu ya baba yake. Hivyo bidada ambuli kitu chochote katika hela ambayo anaitafuta. Na baadaye Jude anaonekana anaongea na Tony, kwani mwamba alichukua namba ya Jude wakati bidada akiwa amelala. Hapo wajomba wanapiga story, na hapa Mandi anaingia na anamkuta Jude akiwa anaongea na simu. Hivyo Jude akakata. Mandi akamuuliza alikuwa anaongea na nani, kwani anafahamu kabisa kwa Jude hana rafiki hapa mjini. Jude akamueleza kila kitu kumhusu yeye na Tony. Bidada anasema anashangaa sana kwani Tony alimbook na hata kumfanya kitu chochote. Mandi akamwambia Jude anatambua kabisa kwa Tony anampenda kinoma, hivyo yeye anafurahia sana na hata anasema anasubiri ndoa. Mandi yeye anafuraha kinoma kwa ajili ya rafiki yake. Siku hii Belinda anaonekana ametembelewa na Cynthia na hapa wanapiga story. Belinda anamwambia rafiki yake kwa yeye anafuraha sana kwani mambo yanamwendea sawa, na soon tu kuna binti kutoka kijijini anakuja kureplace nafasi ya Sisi. Cynthia akamwelewa rafiki yake, ila akamkumbusha tena kuwa hakikishe mabinti wake wa fall in love. Belinda akasema yeye anawaamini sana mabinti zake, hivyo na uhakika hawawezi ku fall in love, wao wapo after money tu na sio kitu kingine. Siku hii Jude akapigiwa simu na mama yake, na hapa anaambiwa Madam Belinda hajatuma hela wiki hii kwa ajili ya matibabu. Jude akashangaa sana, kisha akasema anaenda kuongea na Belinda, pengine amesahau. Bidada akashuka kwa Belinda, ila Belinda akasema hajatuma maksudi, kwani wiki hii Jude hajaleta hela ya kutosha. Jude akashangaa sana na akasema wiki hii ameleta hela nyingi sana, ni kwa nini hajatuma? Belinda akamwambia inambidi afanye kazi kwa bidii ili yeye awe analipia matibabu. Jude akamind kinoma, kisha akaenda bafuni na hapo anaonekana analia kinoma, kwani licha kufanya hii kazi ambayo yeye haipendi kwa bidii, bado Belinda anamyeyusha. Muda huu huo Jude anapokea SMS kutoka kwa Mwamba Tony na mjomba anasema yupo nje. Jude akashangaa sana na hapa anajiuliza mwamba amefuata nini. Bidada akafuta machozi yake kisha akatoka nje. Bidada alivyomwona Tony akamlaumu sana na akamuuliza amefuata nini hapa. Tony anasema amekuja hapa kwani bidada ashike simu zake. Jude akamwambia Tony Belinda akimwona hapa basi balaa litakuwa ni la kwake, hivyo anamwambia Tony aondoke na kama anataka kumuona basi ambook kwa Madam Belinda. Tony mwenyewe akashangaa sana, kisha Jude akarudi ndani. Na siku hii Tony akambook Jude, Belinda akakubali, na hapa akamwambia Jude ajiandae na asisahau kuvaa bracelet, na pia akamkumbusha hali ya baba yake. Jude akadata, kisha akaenda nyumbani kwa Tony na huku akamkuta mwamba amempikia. Bidada akafurahia sana jinsi mwamba anavyomjali. Mwamba akapiga stori sana. Tony anamuuliza Jude ana miaka mingapi sasa kwenye hii biashara. Jude akasema ana miaka 2 sasa. Tony akamuuliza ni kwa nini anafanya hii biashara. Jude akamwonyesha Tony picha ya baba yake akiwa yupo hospitalini, na hapa bidada anasema Belinda ndo chanzo baba yake yupo hai mpaka leo, kwani bila Belinda basi baba yake angekuwa tayari ameshakata moto siku nyingi. Jude anasema baba yake anaumwa kansa. Tony akampatia pole. Mjomba akaanzisha uhusiano na bidada na wajomba wakalala pamoja siku hii. Baadaye Wamba akapiga stori sana na Tony anamuuliza Jude kama familia yake inajua biashara ambayo yeye anaifanya. Jude akasema hapana. Bidada anasema familia yake inadhania anafanya kazi katika supermarket ya Belinda. Tony akampatia pole na akamwambia hayo yote yataisha. Na siku hii Tony akashinda na Jude. Mwamba hata akalipa hela ziada kwa Belinda ili yeye ashinde na Jude. Na hapo wajomba wanaonekana tayari wameshaingia kwenye mahusiano. Baadaye Jude na Mende wakarudi nyumbani, na hapa Belinda anagundua kwamba binti zake wameanza kurudi na hela chache sana, na huu utaratibu ukaendelea hivi hivi kwa siku kadhaa.
Belinda akashangaa sana, kisha akarudi tena kwa mganga wake. Mama huyu anamuuliza mganga kuna shida gani? Mganga akamwambia Belinda kwa mmoja ama binti zake tayari amesha fall in love. Belinda akadata kinoma na hapa anajiuliza ni nani. Judy yeye tayari ameshabukiwa na Tony, hivyo akaenda nyumbani kwa Tony na huku akakuta mwamba amepamba nyumba kwa maua. Bidada akayafuata, mjomba amemfanyia bonge la surprise, na tena sio siku ya Valentine, sio kama wewe na kapo yako ambao mnasubiri Valentine. Mjomba pia akampatia Jude zawadi za kutosha. Jude akafurahia kinoma. Tony anamjali sana Jude bila kuangalia historia yake ya nyuma. Belinda yeye akarudi nyumbani na hapa akagundua kwa Jude ameacha bracelet yake. Mama huyu akampiga simu Jude na hapa akamuuliza kwa nini ameacha bracelet. Jude akashindwa kujielezea. Belinda akamwambia arudi nyumbani. Jude akakubali. Tony akamuuliza kuna shida gani, ila bidada hakumjibu. Na baada ya muda Jude anaonekana tayari amesharudi nyumbani, na hapa Belinda anamuuliza ana mahusiano gani na Tony. Jude anashindwa kujielezea. Hapa bidada anakula makofi tu. Mama huyu akamwambia Jude amemsaidia sana baba yake ila anamsaliti. Jude akamwambia Belinda yeye anaacha hii biashara na sasa yeye yupo tayari kuhudumia kila hitaji la baba yake. Belinda akaona huu ni upuuzi, akamkamata Jude na kwenda kumfungia chumbani. Na hii habari akipata Tony, mjomba akaenda na polisi ambaye anaitwa Daniel nyumbani kwa Belinda. Belinda akamwambia akitaka mchukue Jude basi inabidi wamlipe milioni 10 kwani amemsaidia sana baba yake na Jude. Tony na Daniel wakamwambia wao watampata milioni 5 tu, la sivyo wakutane mahakamani. Belinda akakubali, hivyo akamwacha Jude. Jude anaonekana yupo chumbani anapaki vitu vyake, na hapa anamwambia Mande uondoke wote, ila Mande anasema yeye hawezi kuondoka kwani huko kijijini kwao familia yake inamtegemea. Bidada analia sana, ila Jude akamwaga. Na baada ya siku kadhaa kupita, Belinda akaenda tena kwa mganga wake, kwani wateja imeshakuwa ni mzozo. Mganga akamwambia yule binti ambaye aliingia kwenye mahusiano ndio shida, hivyo inambidi amue na nguvu za zile bracelet zitarudi. Belinda akakubali. Mama huyu akaenda nyumbani kwake na hapa akawapiga simu wauni ili wakamteketeze Jude. Mandi akasikia kila kitu na yeye akampiga simu Jude na kumweleza hili jambo. Jude akamwelewa, kisha yeye na Tony wakapiga simu polisi, na hata kupita muda mrefu sana wale wamba waliotumwa na Belinda wakaingia hapa na wajomba wanataka kumaliza Jude. Mapolisi wanaingia kisha wakawakamata, alafu wakataka kumkamata na Belinda kwa kosa la kutaka kufanya mauaji. Hivyo Belinda akakamatwa, na hapa maisha yanasonga. Jude na Tony wanaishi pamoja, na siku hii wanapata ugeni, na mtu ambaye amekuja kuwatembelea ni Mandi. Na hapa Mandi anawaambia amekuja hapa kwa ajili ya kuaga, kwani maisha huku yamemshinda. Yeye anarudi kijijini kuanza kufanya harakati ambazo ni halali. Tony na Jude wakafurahia sana na mzigo ukisha hapa. Hiyo imekuwa ni good time sana kwa nawe kwanza mwanzo mpaka mwisho, ila nikwambie hii ni channel yangu mpya, zile nyingine zilifungiwa. Hivyo kama hii ndio mara ya kwanza unakutana channel, basi jichelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza makengele ili wa kwanza kabisa kupata simu zote punde tu naposeka hapa. Pale Instagram mimi natumia Dula Kid mwanetu, fanya kupita pale na follow, na mimi nitakufollow back. Maana kabisa ndio nazungumza hapa, mimi ni Dula Kid. Asante na kwa heri, have a good time, enjoy, bye bye.